Unasemaje?
Hivi unanichukuliaje?
Kwani nini mpenzi wangu? Kama kuna shida yoyote nimekosea, si ungeniambia?
Shida unaijua. Nilikwambiaje kuhusu kuvaa hayo manguo meupe ndani kwangu?
Sasa kwani kuvaa kanzu ina shida gani? Unajua mimi nashindwa kukuelewa mke wangu. Jana usiku nilikuwa nasali kabla ya kulala, wewe unakasirika bila sababu. Leo hii nimevaa kanzu nataka niende msikitini, unaniambia upende haya manguo ninayovaa. Mimi mbona nashindwa kukuelewa, unanitisha.
Nakutisha? Nakutisha kwani wewe mtoto mdogo? Hivi hizi siku zote hujawahi kuyaelewa haya mavazi? Uelewi kwamba haya mavazi yana maana gani? Na tunapoelekea mambo ya kuniombea dua usiku sitaki. Unaniunguza, unanichosha, nimechoka.
Lazima uchoke mke wangu. Wewe unadhani hiyo michezo yako unayocheza usiku mimi napenda au watu wanapendezeshwa nao hapa mtaani? Na isitoshe sio kama nasoma dua kukuumiza. Mimi nasoma dua kukuokoa wewe. Eh? Hiyo michezo unayocheza ina faida gani sasa?
Ama kweli sio ulijua sasa na usiku wa giza. Hivyo unajua utamu wa nyama ya binadamu wewe? Ila bado hujachelewa. Karibu sema lawama.
Astaghfirullah. Yaani mke wangu unataka unitoe kwenye dini yangu safi na imani yangu nitie kwenye chama cha wachawi. Iko kitu hakiwezekani. Na ndio maana hapa hii nyumba haipati riski. Tunakosa riski, tunakosa pesa kwa ajili yako, kwa ajili ya michezo ya kipumbavu.
Nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Pesa tunazotumia humu ndani haziletwi na Mwenyezi Mungu. Pesa tunazotumia ni chuma urete.
Unasema nini? Ina maana siku zote mimi najua unafanya biashara, kumbe mke wangu tunatumia pesa za chuma ulete. Ama kweli kosea vyote usikosee kuoa. Ina maana tunakula pesa chafu, tunakula pesa ya nguvu za giza. Maisha yetu yanaongozwa na nguvu za kichawi. Ama kweli sitaki kuamini.
Utaamini tu, jipe muda. Tena na mpango kuunganisha kwenye chama chetu cha wachawi. Japokuwa mambo mazuri hayataki haraka.
Kwa mazuri gani mnayofanya mpaka mimi niingie kwenye chama cha wachawi? Wewe utakuwa umerogwa wewe. Yaani tumekaa ndani ya miaka 5 kwenye ndoa mpaka leo hujafanikiwa. Unadhani kirahisi tu? Mjini yako imechina.
Utaingia tu.
Siingii.
Utaingia.
Utabaki na uchawi wako mweusi wewe. Paka wa blue.
Asante, lakini utaingia tu.
Sawa, acha tuone mwisho wake. Kama kwenu mmelisishana uchawi, sisi kwetu maostazi tupu na mashehe. Tuone.
Na utaona kweli hii vita umeanzisha wewe, nitamaliza mimi. Yaani wewe dawa yako inachemka.
Ndugu yangu, kilichonileta hapa ndugu yako, nimekumbwa na matatizo makubwa sana. Yaani mpaka sijui naanza wapi, uso wangu aibu, na sijui naanza wapi kaka.
Matatizo gani tena yamekukumba?
Kuhusiana na yule mwanamke. Yule mwanamke ananiletea mambo ya ajabu mpaka nashindwa kuelewa. Ndugu yangu ulinihusia ukaniambia ile familia ni ya ajabu, niachane nayo. Nikajifanya mbishi. Leo hii najuta. Mpaka kukufesi kama hivi kukwambia matatizo yangu naona aibu.
Mbona unanichanganya? Yaani unanivuruga vuruga. Jaribu kukaa kwenye mstari, unamaanisha nini? Maana kama kukosea, kila binadamu anakosea. Nini tena kinachoendelea? Hebu niweke wazi.
Okay fine. Yule mwanamke ni mchawi. Na leo mchana kanidhihirishia live kuwa yeye ni mchawi, tena hadharani mchana. Ndugu yangu ulikuwa ukiniambia kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nakataa. Nilikuwa nasema maneno ya watu, nasikia nje, lakini leo kwa macho yangu ndugu yangu nimeona. Na cha kushangaza, hataki kuniona nikivaa kanzu, hataki kuniona nikienda msikitini, hataki kuniona nikisoma dua. Nashindwa kumuelewa. Just imagine bro, ungekuwa wewe ndo mke wako ungefanyaje?
Mimi kwangu ni swala dogo sana. Mimi najua kuishi na watu wa design hivyo. Mimi nilijua kama ile sio familia ya kwenda kuoa, lakini ndugu yangu hukutaka kunisikiliza. Ona sasa. Lakini sio sababu ya kusema kwamba sitoweza kukusaidia. Mimi nina mafuta ya Mwamposa, au kwa lugha nyingine ya upande wa pili wanaita usembe. Nitalifanyia kazi hilo. Ninachokuomba kitu hiki, ninapoenda kuifanya kazi hii, wewe hutakiwi kurudi nyumbani mpaka nitapokupigia simu ama kesho yake. Sawa?
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa, lakini kaa ukijua mtu unayeshindana naye ni mtu hatari sana. Kwa sababu kama mtu anaweza kuonesha makucha yake mchana kweupe, Ujue hilo ni jeshi zito. Na yule mwanamke anaposema vita ujue anamaanisha. Sitahitaji kuona ndugu yangu au ndugu zangu yoyote anapata matatizo juu ya hili swala.
Kaka, nimekwambia ili swala niachie mimi. Wenyewe wanasema kama ngoma imepata mchezaji. Kama yeye ni hatari, basi mimi ni hatari zaidi. Naomba ili swala niachie, lipo ndani ya uwezo wangu. Nina mafuta ya Mwamposa, sawa, nina maji ya baraka na nina unga wa sembe. Usembe unaujua wewe, kwa ajili ya kudili na wachawi kama hawa. Kwa hiyo ndugu yangu, ondoa shaka, naomba nilifanyie kazi tena sasa hivi. Asante sana, mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa kaka, nashukuru kwa hilo, nashukuru kwa msaada wako kama una nia safi ya kunisaidia ndugu yako. But all in all nikusisitize, yule mtu unayecheza naye ni hatari sana.
Sikiliza ndugu yangu, wenyewe wanakwambia kila linalowezekana sasa hivi, usingoje baadaye. Mi naomba ili jambo nikalianze sasa hivi, ondoa shaka,
Bila kusahau pia, endapo utapomaliza hilo jambo basi usisahau kunijulisha.
hamna shida. Yes, anajitia mchawi. Watu uchawi tumeuanza kitambo, huwezi kumsumbua ndugu yangu. Mi naona Mwamposa sana msikia leo ndo atamjua kama Mwamposa nani. Nanuia mafuta haya, kama yupo hapa kajificha, basi aonekane. Kama wa mashariki, wa magharibi, wa mashariki, wa wapi, aonekane. Yeye anajitia mchawi, anapita juu, sisi tunapita chini. Taka kuleta uchawi hapa.
We mbuzi, umemaliza?
Hey, shemeji umefika saa ngapi? Mbona sikukuona?
Mimi nipo muda mrefu hapa nilikuwa nakuchora tunavyojizungusha zungusha. Hicho nini ulichoshika?
Ah, hii. Haya maji ya kandolo nilinunua hapo kwa mzee Kishopa. Maji ya kandolo matamu.
Aha, hivi Mwamposa siku hizi anauza maji kandoro eh? Hivi unanitakia nini mimi? Nakuuliza unachotaka kwangu ni nini? Nishakusumbua?
Hamna bwana shemeji, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya nia nzuri tu kwamba bwana mimi nataka niende Kariakoo, nikasema nipite kwa shemeji yangu nimpime mguu niende kumchukulia kiatu cha kuchechemea. Sasa kuna baya lolote nilolifanya shemeji?
Aha, hivi unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Unaelewa maana hizi gwanda? Nitakugeuza nyani sasa hivi. Sitaki mazoea na wewe.
Ii shemeji, nyani huyu. Usifanye hivyo bwana shemeji. Mimi lakini nilimwambia kwamba bwana usitake mazoea na huyu mwanamke, anatakiwa kupendwa. Mwanamke umnunue matunda usiku umwekee yale vizuri, lakini hataki kunielewa shemeji. Ah, mimi sema nimeona miausho kudanganya na msaliti kakangu. Sema shemeji naye uache hayo mambo. Mambo ya kusema how to be a witchcraft acha, sio mazuri. Yule shehe wa watu ana imani, usije ukamfanya akaingia kwenye chama cha wanakuja kikikiki, wanaingia usiku shalala. Usifanye vitu kama hivyo bwana shemeji, mimi nakumind bwana.
Aha, huo mdomo wako ndo unakupa jeuri, si ndio eh? Sasa ngoja nikufundishe. Siku nyingine ukikutana na watu wenye magwanda waheshimu.
Shemeji, shemeji, ah! Ah!
Mpuuzi wewe.
Uko wapi wewe? Nakuja, nakuja. Ndugu yangu, ndugu yangu, yule mwanamke hatari.
Nini? Nini tena kimekukuta?
Nisikilize vizuri ndugu yangu, unachotakiwa kukifanya uame haraka sana mule kwako. Yule mwanamke ni mchawi kweli.
Mbona unanichanganya? Wewe umeniambia unaenda kumdhibiti wewe, au sio wewe?
Nisikilize kitu kimoja.
Mimi kweli nimeenda hadi pale nyumbani na nikawa na mafuta ya Mwamposa. Nimemwaga mafuta yote ya njano, ya bluu, mekundu. Lakini wapi? Akanitokea akaniambia, wewe unafanya nini?
Nilikwambia mimi yule sio mtu mzuri, wewe unajifanya oh namweza, sijui na mudu. Umeona mimi na kibakashe changu nimeshindwa.
Lakini mimi nilikuwepo kwa nia ya kukusaidia wewe ndugu yangu. Yule mwanamke sio mzuri, siku nyingine unatakiwa uangalie familia za kuoa ndugu yangu.
Kwa hiyo unaamua sasa unsute, si ndio? Unaamua unsimange.
Sio kama nakusimanga ndugu yangu, mimi amenikuta, nimechezea vibao kama mtoto mdogo, kanipiga vibao 9 vyote sehemu moja. Pa, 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 pa. Mimi na mpaka nikapagawa, nikasema ndugu yangu Kibarakashe yuko wapi?
Yaani mimi nashindwa kukuelewa ndugu yangu, unanichanganya, unanichanganya, unanichanganya kabisa.
Wewe sasa hujachanganyikiwa, mimi nilienda kujionea live mauzauza ndo nimejionea live. Kayayu kayayu.
Nyema kaka, mbona umekaa na mchawi hapo, ameogopi?
Mchawi?
Ni huyu mimi, hapana chezea.